Hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Tulikuwa tumepanga mambo ya kuzalisha chakula ndani ya kilimo. Leo bei ya chakula imeenda juu ama haijaenda juu? Sasa mimi nataka niwaulize hawa jamaa, nyinyi ambao mnataka kutuambia mnataka kupanga vyeo ya viongozi, kwani hamjui hawa vijana wengi hawana ajira? Kwani hawajui bei ya chakula imepanda? Tutapanga ajira ya vijana ama vyeo ya viongozi? Tutakopa deni ama kwanza tutatafuta pesa ya kuzalisha chakula tuondoe njaa? Si jameni, tuondoe njaa kwanza, tuweke pesa kwa kilimo, wakulima watuzalishie chakula. So tunawaambia hawa ndugu zetu, please, nyinyi hamuelewi Kenya. Ati mjamaa wa kitendawili alisema juzi ati shida kubwa ya Kenya ati ni ujinga. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Ruai, bado kuna mtu mjinga hapa? Kuna mtu mjinga hapa Ruai? Kuna mtu mjinga Nairobi? Shida ya Kenya ni ujinga ama ni kukosa ajira? Si ni shida ya Kenya ni kukosa ajira? Si ni shida ya Kenya ni njaa? Ule jamaa ukitendawili hana ajui, network iko chini. Sijui kama tunaelewana watu wa Ruai. Tumekubaliana? Mimi nauliza nyinyi, hii city ya Nairobi ni city ya mahasla ama ni city ya mabwenyenye? Hapa ni city ya mahasla ama mabwenyenye? Si hapa ni city ya mahasla? Mwaka huu tunaunda serikali inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Neguo neguo kana tiguo. Mwaka huu nawatangazia kwa mapenzi ya Mungu, tutatengeneza serikali inaelewa shida ya mama mboga na inaelewa shida ya mtu wa bodaboda na inaelewa shida ya mtu ako na njaa na inaelewa shida ya mtu mwenye amelala njaa. Shida ya hawa wadosi wa kuzimia, hawajawahi kulala njaa, hawajui kulala njaa ni nini. Hawajawahi kupiga lami mpaka kiatu ikakatika, kwa sababu hawa ni mabwenyenye. Lakini tunawaambia mumetupanga siku nyingi, lakini mwaka huu tumekataa kupangwa, hatupangwingwi. Ama mnasemaje Ruai? Ama mnasemaje? Naturaiguithania, tunaelewana? Mnasema tutaunda serikali inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida, na ndio mimi nawatangazia hapa. Tumeongea mambo ya vijana miaka nenda miaka rudi, lakini mimi nasimama hapa kuwaambia, si mimi ndio nimesaidia Uhuru Kenyatta tukajenga reli, tukajenga barabara kilomita 10,000, kisha stima. Si hao watu wa handshake walikuja kuzamisha ile Big Four. Mimi nataka niwaambie vile tulijenga reli, vile tuliunganisha barabara, tulijenga barabara, vile tuliunganisha stima, mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana, these young people of the Republic of Kenya. Nyinyi mnanielewa? Wacha nirudie ndio wasikie. Mimi nimesema hivi, hatuwezi kucheza kamari na vijana wa taifa letu la Kenya tena. Enough is enough. Tunasema mwaka huu, kabla hatujafanya kazi ingine yoyote, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, housing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wa Kenya, wawe na ajira, waweke pesa kwa mfuko, wasimamie familia zao na watusaidie kujenga taifa la Kenya. Vijana wa Kenya muko? Musikubali mtu wakuja hapa ati wawaambie vijana tibim, mwambie hapana, hapana, hapana. Hiyo story hapana. Ama ni aje jameni? Ruai, tunaelewana? Tumesema wera ni wera. Tumekubaliana hapa Nairobi, kwanza tunajenga soko 20 mpya ili wale watu wote wanahangaika na jua barabarani tuwapangie mahali watafanya biashara yao, na tutafute sheria ya kulinda biashara yao, na tuwapatie mikopo, pesa ya serikali ambayo haina interest, kwa sababu tumesema wera ni wera. Neguo, sijui kama tunaelewana watu wa Ruai, tunaelewana? Ndio tunasema safari hii tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, Ndio tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Bei ya chakula imepanda, bei ya unga imepanda, bei ya maziwa imepanda, bei ya mafuta imepanda. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Hiyo yote ni kwa sababu ile mpango tulikuwa tumepanga ya agricultural transformation under the Big Four plan, hawa watu wa handshake walikuja wakaisambaratisha na wakatupeleka kwa reggae. Alafu wakafika huko kwa reggae wakatuambia na maringo ati nobody can stop reggae. Reggae ilisimama, haikusimama? Ilikwama, haikukwama? Ndio waache kiburi, wajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha hiyo reggae yao, kwa sababu tunataka kulinda maslahi ya wananchi wote. Tumekubaliana Ruai? Tumekubaliana. Tumesema safari hii ati wanatuambia wanataka kupanga mambo kutoka juu, ati wanapanga mambo ile inafaidi watu wachache, ati wanatuambia ya kwamba wataendelea kuinvest in capital intensive projects yenye ina benefit watu wachache. Tunataka tuwaambie tutabadilisha, tutaweka labor intensive projects ambayo itaanza na kupatia ajira hawa vijana ili tuanze kuzalisha uchumi kutoka chini. Watu wa Nairobi, mimi nawauliza, mnataka tuendelee kupanga na juu, mngoje chini, hamjui itawafikia lini? Ama tubadilishe tuanze huku chini? Si tubadilishe tuanze na chini huku kwa watu ambao hawana ajira, tupange ajira kwanza, na nyinyi ambao mnafanya biashara ndogo, mama mboga tumshughulie kwanza, na mtu wa boda kwanza, ndio tupande na kila mtu. Tuanze bottom, alafu tuende up, bottom, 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 bottom. Wapo watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up. Hiyo ndio tutapanga. Nyinyi mko chonjo? Mko tayari? Mko tayari? Na mimi nataka niwaulize, msikubali hawa watu watutuuzie ukabila. Mwambie sisi hatuna biashara na ukabila. Mahasla ni mahasla wa Kenya. Hakuna njaa ya Mkikuyu na Mluhya na Mkalenjin. Hakuna umaskini wa Mjaluo na Mkamba. Sisi wote ni ndugu moja na tunataka kuinua mambo ya kila mtu. Tumekubaliana jameni? Nithuraiguithania vio pamoja kabisa. Hebu nione wanasema tunakubaliana. Basi niwaulize, tarehe 9 mwezi wa 8, sawa sawa, muko tayari tubadilishe hii Kenya? Si mnajua nyinyi mko na habari, mimi nashindana na ule jamaa wa kitendawili. Mko na hiyo habari? Sasa mimi nataka niwaulize, kwani hawa watu wanatusukumia mtu ya kitendawili, kwani huyo ni mtu mgeni kwetu? Kitendawili tunamjua hatumjui? Tunamjua hatumjui? Si tunamjua mzee wa kitendawili? Si ni ule wa risasi moja? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule ako na shida na sadaka kanisani? Sasa mimi nataka niwaulize, eh? Sisi watu wa Ruai, sijui kama tumeelewana. Tumeelewana? Hata nyinyi mkipima tu kwa macho yenu bila hata ya ubaguzi. Nyinyi mkipima ule mzee wa kitendawili anawezana na hii kazi ya Kenya hii? Anawezana nayo? Hiyo kazi tu imebaki moja, ni huyo mzee atembee aende nyumbani. Atembee asitembee? Atembee asitembee? Atembee asitembee? Lakini naona akitembea hatafika. Naona tumsaidie. Naona tumupandishe kwa wheelbarrow. Alafu ndio tumuharakishe aende mpaka Bondo. Hii wheelbarrow, lakini hii haina mguu, tafuta ile iko na mguu kubwa. Ama mnasemaje? Tumekubaliana Ruai? Tumekubaliana? Ndio mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu jameni, watu wa Ruai. Mkubali tuungane, tushirikiane, tutengeneze Kenya ambayo itawafaa Wakenya wote, Kenya ambayo haitaacha mwananchi wa kawaida nyuma wakati tunapiga hatua ya kwenda mbele.
Hapa Nairobi tuko na kijana anaitwa Johnson Sakaja. Huyu kijana amezaliwa hapa Ngara na ni seneta wa Nairobi. Tumekubaliana na huyu kijana ya kwamba tutajenga masoko Nairobi hii, ya kwamba tutahakikisha kuna maji ya kutosha Nairobi hii, ya kwamba Ruai hii mahali sewage system inakaa, hata na nyinyi mtakuwa ndani ya siwa, watu wa hapa wasikose sewage system na wao wanaishi karibu na hapa. Tumekubaliana ya kwamba tutakuwa na low cost housing hapa Nairobi, kuhakikisha ya kwamba yule ambaye unalipa rent ya shilingi 8,000, 10,000, tutafanya kazi na wale wanatusaidia kwa kujenga manyumba ili tuwapunguzie gharama na tuhakikisha kwamba badala ya wewe kulipa rent ya 8,000 ulipe mortgage ya 8,000, ndio baada ya miaka 10, miaka 15 hiyo nyumba iwe yako. Neguo, tunaelewana? Tunatembea pamoja? Hapa tuko na muungwana anaitwa Karis. Nyinyi mnajua huyu jamaa anaitwa Karis? Huyu Karis ndio MCA wetu, ndio atatusaidia kupanga mambo ya Ruai Ward. Huyu kijana anatosha ama hatoshi? Huyu kijana anatosha ama hatoshi? Tuko na deputy governor wetu anaitwa Njoroge Muchiri. Huyu Njoroge Muchiri ndio tumemwambia kazi yote ya biashara hapa Nairobi yeye ndiye atasimamia. Apunguze mambo ya maleseni na mambo ya kanjo kuja kuhangaisha wananchi wakome, na tuhakikishe kwamba kuna mahali pazuri pa kufanya biashara. Na tukiweka pesa, unasikia Bwana Njoroge, tukiweka bilioni 5 ya kusaidia wafanyabiashara hawa wa chini wapate mahali ya kukopa pesa, na nyinyi kaunti muweke bilioni 3, ndio hawa watu wapate pesa ya kuinua biashara yao, kwa sababu wera ni wera. Neguo, tunaelewana? Tuko pia na mama miradi. Mama miradi yako wapi? Haya, yuko area hapa, mama miradi ako hapo. Na tuko na mama wetu, Mama Margaret Wanjiru, ambaye anatafuta kiti ya Senate, na tuko na ndugu yetu hapa Njoro. Huyu Njoro anatafuta kiti ya bunge. Huyu muungwana ndio nilianza na yeye kujenga ile Technical Training College iko hapa. Huyu Njoroge anatosha ama hatoshi? Wacha nimpatie ndugu yetu. Mnajua Man ma DVD? Mnajua Musalia Mudavadi? Haya, wapi nduru ya Earthquake Man ma DVD?
Hoye! Weka mkono juu, zungusha kabisa, sema earthquake, earthquake, earthquake. Asante sana. Tutazungusha hiyo earthquake Nairobi nzima mpaka watu wa kuzimia wapate kizunguzungu, si namna hiyo? Sasa mimi nataka kutangaza hali ya hatari, eh? Hali ya hatari. Mheshimiwa Deputy President amegusia tu kidogo, lakini ile hali ya hatari mimi nataka kutangaza ni kwamba watu wa kuzimia wametuweka kwa madeni ambayo ni hatari. Nyinyi hapa si mko kwa Fuliza? Si mko kwa CRB ya hapa chini? Mimi nataka niwaambie ile hali ya hatari natangaza ni kwamba watu wa kuzimia wametuweka kwa hali ya hatari kwa sababu hao wanafuliza kimataifa. Nyinyi mumewekwa kwa Fuliza hapa chini, na wale wametuweka kwa Fuliza ya kimataifa, tuko kwa CRB ya kimataifa. Mimi nataka niwaambie, tulisikia wakisema kwamba ile expressway imejengwa na pesa za wengine, hatuna shida kwa sababu si pesa zetu. Mimi nataka niwaambie hawa jamani waongo, ni porojo. Zile pesa tumekopa. Kwanza huo mradi ulikuwa wa bilioni 27, umekamilika na bilioni 28 ambazo mutalipa, ndugu na dada.